Ahibati fillah, Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu hujulikana kwa ushujaa aliyokuwa nayo, sababu husemekana yeye pia ndo mtu wa kwanza aliyetangaza Uislamu kwa uwazi katika mji mtukufu wa Makka pindi Makuraish walipokuwa wao ndo wanapotawala. Kando na hayo pia yeye alikuwa ni katika masahabi ambao waliohudhuria ghazwati Uhud na ghazwati Badr wa ghairi. Alikuwa akijulikana kwa zuhud, alikuwa ni mtu ambaye dunia haina thamani kwake, alikuwa akijulikana kwa ibada zake. Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu atusimulia kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fima yarwi an rabbih, Mtume anukuu kutoka Mola wake, Mwenyezi Mungu asema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma, kwa hakika mimi nimeharamisha dhulma, ala nafsi, juu ya nafsi yangu. Bimaana Mwenyezi Mungu haezi kumdhulumu yoyote, si ati kwamba hashindwi, yaweza, lakini kwa rahma zake na kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu amejiharamishia kwamba atamdhulumu mja. Kila mmoja atalipwa kulingana na amali zake, hakuna atakayebebeshwa asiyoyaweza katika dunia, na akhera hakuna mtu atakayepewa adhabu kwa dhambi ambalo hakulifanya au hakusababisha.